Mwalimu, mwanafunzi wako ndo.
Kwa hiyo nzio hapo darasani, wewe umekuja huku kufuata balcony, si ndio? Kiongozi, huyo ni mwanafunzi. Kwa nini umharibie masomo yake? Katika mambo ya generation of on the public, chama mwaka 93 kinaitwa TANU. Bibi Titi pale alikuwepo, alikuwa na kijikitile ngwale. Katiba ya sheria 5366 imesema mtu yoyote atakayetembea na mwanafunzi ni jela miaka 30. Sasa wewe unatembea na mwanafunzi, huoni kama unaenda kumharibia malengo yake? Yaani we
Kimya, yaani usiongee chochote, utulie kama ulivyokuwa.
Ongea basi chochote, hebu elekezi basi.
Eh? Mimi ngoja.
Wewe. Eh? Please wait. Tumsikilize nini? Huyo ni presenter. Tufanye tunamsikiliza anafanya interview, anahoji watu kina miradi yao, au ndo watu wa kuwasikiliza? Sasa huyo tunamsikiliza nini? Cha kufanya mimi nasema tu. Sasa mfano wewe unakuwa ni mzazi alafu huyo ni mtoto wako. Sasa hivi watu wapo class darasani, we mtoto wako yupo nje na mbaba ana videvu vyake tu, kisa kwake ana marumaru ana tailizi ndo yupo nyumbani kwake, ungejisikiaje?
Mama, mwambie mwanao aache kunifuatilia. Yeye kaacha shule, hakuna mtu yoyote ambaye amemfuatilia. Lakini mimi kwenye majambo yangu yeye ndo anajifanya kimbelembele, sijui ndo babangu wa pili, mimi hata sijui. Sasa mwambie aache kunifuatilia. Nimemstiri tu pale muda ule. Ila ningeua mtoto wa mtu.
Hivi wewe walakuja simuona au hujawaona? Yaani bora yeye ana msaada mkubwa sana hapa kulikoni wewe, mpuuzi wewe. Kazi ya umalaya tu, hiko ndo unachokijua. Umetoka asubuhi, vyombo hujaosha, hujafanya chochote hapa. Unaniambia kwamba oh, mwambie mwanao sijui nini na nini. Una msaada gani wewe? Bora mwenzio ana msaada, anachakalika, anafanya kazi kulikoni wewe, mbwa mmoja wewe, mpumbavu wewe. Nilikwambia asubuhi una mimba, unanikatalia. Unaniongopea? E Mungu, wenzangu wanazaa watoto, mimi nazaa mikokoto kama nyinyi, wapumbavu wakubwa nyinyi.
Ah, mikokoto.
Wewe unajionaje? Ondoka. We nino, unaenda wapi mpumbavu wewe?
Naenda kufuata kokoto zangu.
Hivi nitakuumiza, nitakuvunja wewe, nitavunja fito hizo. Hivi ninavyokudekeza unaona raha sana eh? Unataka kunitawala, si ndio? Wewe Mungu utapata tabu wewe. Utapata tabu nikifa mimi wewe nyau wewe. Toka rudi ndani kule. Kwa hiyo unazila?
Wake zangu, mtashangaa kwa nini nimewaita kikao eh? Nianze kwako bi mkubwa. Mke wangu, jana nilikuja kwenye hali ambayo sintofahamu. Kwa hiyo leo nimekuita hapa pamoja na mwenzio ili nikutambulishe rasmi, mjuane.
Huyo nimuona hapo alovaa ushungi ostazati kama ulivyokuwepo wewe zamani. Mzio.
We koma we tena, ishia hapo hapo. Hivi mimi unaweza kunifananisha na huyu? Nakuuliza, mimi unaweza kunifananisha na huyu? Yaani hata sikuelewi, sijui umemwokotea wapi huyu eh? Kwani umemwokota chimbo gani? Umemtoa Kimboka huko au? Maana wenzako wamemaliza wametupa, wewe umeenda kubeba.
Lakini mke wangu, yule wa mwanzo alikuwa anakusumbua sana. Yule wa mwanzo pia alikuwa hakuheshimu. Eh? Hivi ushukuru kama nyinyi hapo mlipo sasa hivi, angalia, hebu angalia, tizama. Mnaendana.
Ishia hapo hapo, nitake lazi. Ni wa kufanana na huyu. Eh. Hata hatumechi. Mimi na huyu ni vitu viwili tofauti.
Eh. Sawa.
Hivi nikuulize swali mume wangu. Umenikuupua huko ndani, mimi nikajua unanitia kitu gani cha maana. Kwa hiyo kikao hiki usituitia ndo jambo hiyo au kuna wengine?
Ndio hilo.
Ndio hilo.
Niambie bibi, nakusikiliza. Niambie mpenzi wangu, nakusikiliza.
Safi baby, nimekuja kukuambia kitu hapa.
Ehe, jambo gani hilo?
Hayo mwenzio, yani hata sijielewi mwenye mwili wangu siuelewi, yani ninavyokuambia sijielewi.
Baby, mimi nakuona hapo unakula ndimu na chumvi.
Sasa ambacho uelewi hapo kitu gani? Na unaona sana kula ndimu na chumvi.
Jiongeze.
Jiongeze.
Utakuwa umekula samaki. Kwa shombo shombo lile. Kata na ndimu.
Kwa wewe huwezi kuguess, si ndio? Nikwambie tu kitu mwenzio, mimi ni mjamzito, nina mimba hapa nilipo. Na mimba yako mpenzi wangu, I hope litakuwa ni jambo la kufurahisha sana kwako.
Ujauzito?
Ndio. Hope utakuwa umefurahi sana, si ndio?
Baby, yani kulala nawe mara mbili tu. Sio unaniambia mjamzito?
Mara mbili wewe? Na umesahau. Kama wewe ndo mpenzi wangu, yani kila nikitaka nakuja kwako. Mara mbili gani sasa? Hebu usianze hapa.
Yani katika kumbukumbu zangu mimi na wewe tumelala mara mbili tu baby. Afu leo hii unaniambia una mimba?
Kwa hiyo unataka kusema nini labda?
Unajua, sikia bibi, nikwambie kitu. Mimi pale nyumbani naishi na mama yangu.
Mama yako?
Kwa hivyo haitawezekana wewe kuja kuishi pale.
Sasa kama unaishi na mama yako au uishi na mama yako, mimi sitaki kujua. Mimi nishakwambia huku tumboni na kiumbe chako, na mimi nitakuja kuishi na wewe soon tu. Unataka hautaki, ataondoka wewe mama yako, nitakuja mimi. Nimemaliza.
Mama Fish alinambia, sikutaka kumsikia, mapenzi siwezi, tafute noti. Faima wangu alinambia, sikutaka kumsikia, dadi mapenzi uyawezi.
Tafuta noti. Oh. Moyo sukuma damu, ukishindwa sukuma chapati. Sije nikausha damu, nishasema mapenzi sitaki. Unapenda vitamu, unajifanya mswati. Yana faida gani hayo yalimshinda Bugatti Manara? Hivi kabila gani wewe moyo, mbona king'ang'anizi? Mzaramo Mgindo Mpogoro, mbona king'ang'anizi? Yataniua, yataniua, mimi siyawezi mapenzi, yataniua, oh, yataniua, yataniua, mimi siyawezi mapenzi, yataniua,
Oa.
yataniua, oh, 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 oh.
Hivi nimekusikia unaongea unasema mke wangu, mke wetu, mke mwenzangu, si ndio? Sijawaelewa. Ni kikao chenu cha wawili hapa, sijawaelewa. Mimi nimeamka asubuhi najikuta nashangaa na shela. Kumbe ndo muoaji. Umevamia kambi. Babu, mimi sijawahi kuolewa wala mimi sio muolewaji. Yupo hapa. Kwanza ngishangaa yule mwanamke ameropoka ropoka, nimemstai, nimemstai sana. Kwa sababu nimeamka maruani yangu amekaa kushoto. Sio, unanielewa? Babu, mimi sio muolewaji. Kupasi. Ah. Narudia tena. Mimi sio muolewaji na sijawahi kuolewa kaka. Sio, unanielewa? Yaani umeniotea huko siku kwenye ubanda, si niseme ni ubandani pale maana hata sijaelewa ile ba. Yaani umeniotea tu babu wangu nimelewa. Babu. Mimi sio Viola. Sio, unanielewa? Eti kapendwa na mama. Kome lokomae. Nataka talaka.
He, wewe nimekuleta nini hapa? Nilijua tu lazima uje hapa. Unamhitaji Mgela? Hey. Mgela kaachika, na ukimtaka Mgela mfate kijijini kwao. Upo? Umenielewa baba? Naongea na wewe unaojinamisha hapo, umenielewa? Tena sijamaliza. Kaachika kwa talaka 6.
Na mbona simu yake haipatikani?
Simu? Unauliza simu tena? Mwenye simu yake ameichukua.
Yataniua, oh, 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 oh. Akili nataka, moyo haukubali, unatapatapa, oh, oh. Ona ushapita mwaka, bado uso fulani, nini umepatwa moyo, moyo wangu kwenye mapenzi aliupiga mwingi, ninitakachwa kwa gani pingi, kanilambisha asali yake nyingi, akanimalizaga, akanimaliza kabisa, Kanimalizaga mama we akwaga na choyo, alinipa mimi shamba lake lote kulima, akanipa na moyo nili mazima oh, nikazama mazima ah. Hivi kabila gani wewe?